In which kind of jail?
Uko kwenye gereza la aina gani?
Because Bible is telling us.
Kwa sababu Biblia inatuambia iko wazi kabisa kitabu cha Zaburi.
It is clear. In the book of Psalms. I want you to come out from the line of devil.
Kwa sababu sasa nataka utoke katika uongo wa shetani.
I want you to come out from the foolishness preaching of devil.
Nataka utoke katika mahubiri ya kipuzi ya shetani.
Yes, I'm here as a messenger of God to deliver that God, he loves you.
Ndio, niko hapa kama mjumbe wa Mungu kuwasilisha ujumbe kwamba Mungu anakupenda.
Let us read this verse 10.
Hebu tusome mstari huu wa 10. Nitasoma Zaburi 107 kuanzia mstari wa 10.
Yes.
Anasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Listen this chapter 14.
Unajua, sikiliza mstari wa 14.
It said, he delivered them from darkness,
Anasema hivi, aliwatoa katika giza,
the greatest darkness, and he break all the yoke.
giza kuu, na akayavunja mapingo yao au nira zao.
Oh, yes, all the yoke.
Nira zao akazivunja, kila minyororo akavunja.
He break all the chain. He break it. You are in which kind of the darkness now?
Uko kwenye giza la aina gani sasa?
You have sinned against God.
Umemtenda Mungu dhambi.
Sinning against God is sinning against commandment of God.
Kumtenda Mungu dhambi ni kuwa kinyume na amri za Mungu.
Let's repeat again. It said, wengine walikaa gizani na katika huzuni kuu wafungwa wakiteseka katika minyororo.
Turudie tena.
You are in which kind of chain?
Uko kwenye minyororo ya aina gani?
You are in which kind of the jail?
Uko kwenye gereza la aina gani?
I'm here to tell you, I command you right now.
Niko hapa nakwambia, ninakuamuru sahihi.
I command you right now.
Ninakuamuru sahihi.
That chain, that chain, that broke you, broke your feet, broke your hand, I break it in the mighty name of Jesus Christ.
Hiyo minyororo, hiyo minyororo iliyokufunga, iliyofunga miguu yako, iliyofunga mikono yako, ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo.
That jail, I command the jail to remove you in the mighty name of Jesus Christ.
Hiyo gereza, ninaliamuru hilo gereza likuachie kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I stand right now in the side of the Most High God.
Kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama sahihi upande wa Mungu aliye juu.
I command any kind of chain
Ninaamuru aina yoyote ya gereza
to leave you right now.
likuachie sahihi.
I break those chains. I break those chains.
Ninavunja hizo minyororo.
I break that chain.
Naivunja minyororo.
I command the jail that hold you to vomit you, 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 to vomit your soul.
Naivunja minyororo. Ninaamuru hilo gereza linalokushikilia likutapike, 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 likutapike nafsi yako.
I command that jail.
Naamuru hilo gereza.
I command that jail.
Ninaamuru hilo gereza.
I command that jail that is swallow your soul.
Naamuru hilo gereza lililomeza nafsi yako.
I command to break you, to vomit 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 you.
Ninaamuru likuachie, likutapike, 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 likutapike.
That jail of sin.
Hilo gereza la dhambi.
You may be in jail of sin.
Unaweza ukawa kwenye gereza la dhambi, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, dhambi ya wizi.
Sin of adultery, sin of lying, the sin of thief. You may be in the witchcraft.
Unaweza kuwa uko kwenye uchawi, una agano.
You may have a covenant. I command that covenant.
Ninaamuru hilo agano, nalivunja hilo agano, ninalivunja hilo agano, nalivunja hilo agano kwa jina la Yesu Kristo.
I break that covenant. I break that covenant. I break that covenant. In the mighty name of Jesus Christ. I break that evil covenant.
Nalivunja hilo agano la uovu, naliamuru hilo agano la uovu, nalivunja kwa jina la Yesu Kristo.
I command that evil covenant. I break it in the mighty name of Jesus Christ. Be broken.
Vunjika ewe agano, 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 vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Your covenant. Be broken. Your covenant. Be broken. Your covenant. Be broken. Your covenant. Be broken. Be your covenant. Be broken. In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
Ndiyo,
These people, they are children of God.
hawa ni watoto wa Mungu.
I'm here to tell you.
Niko hapa kukwambia, ninakutangazia umesamehewa.
I announce you. You are forgiven. I announce you.
Ninakutangazia umesamehewa.
You are forgiven. I announce it.
Ninakutangazia sasa.
Now, when I'm saying you're forgiven, I mean you.
Naposema umesamehewa, namaanisha ni wewe.
I announce it again. God, He loves you.
Natangaza tena, Mungu anakupenda.
I announce it again.
Ninatangaza tena, Mungu anaweza kukuokoa.
God is able to save you. He's able to save you.
Anaweza kukuokoa.
Which kind of jail swallow you?
Ni gereza la aina gani limekumeza?
Which kind of jail swallow you?
Ni gereza la aina gani limekumeza?
Because of sin.
Kwa sababu ya dhambi.
Because of sin.
Kwa sababu ya dhambi.
Because of sin.
Kwa sababu ya dhambi.
Like the way God delivered me from different sin.
Kama Mungu alivyonikomboa mimi kwenye dhambi mbalimbali, saa hii Mungu yule yule anakomboa na wewe.
Right now, the same God is delivering you right now. I know you can come out.
Najua unaweza kutoka.
I know you can come out.
Najua unaweza kutoka.
I command that jail to vomit you.
Ninaamuru hilo gereza likutapike.
I command that jail to vomit you.
Naamuru hilo gereza likutapike kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Christ. Even if you are in deep sea.
Hata kama uko kwenye moyo wa bahari, hata kama uko kwenye moyo wa bahari,
You are in deep sea. Because devil may use our wrong to preach.
shetani anaweza kutumia makosa yetu ili kutuhubiria.
Even if you're in the mouth of snake,
Hata kama uko katika kinywa cha joka,
if sword your soul, is sword is your snake,
kama amemeza nafsi yako, nafsi yako imemezwa na joka, ninaamuru sasa, ninaamuru utoke, itoke, ewe nyoka wa uovu, ewe joka, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo.
I command it. I command it to come out. To come out. You evil snake. You python. Vomit his soul. Vomit his soul. Vomit his soul. Vomit his soul. In the mighty name of Christ. Yes.
Ndiyo, inawezekana unaendeshwa na dhambi ya uzinzi, unaendeshwa na dhambi ya wizi, uongo, kutokutii.
You may be dragged with the sin of adultery. You may be dragged with the sin of thief, lies, disobedience. I'm here right now.
Niko hapa sahihi.
As you're watching me right now, I command the sin.
Kama unavyonitazama sahihi, ninaamuru hiyo dhambi, naiamuru hiyo dhambi ikae mbali nawe.
I command the sin to stay away from you. You may be in the covenant of adultery, any kind of evil covenant that you entered, I disconnect you from that evil covenant.
Inawezekana kwenye agano la uzinzi, aina yoyote la agano la uovu ambalo umeingia, ninakutenganisha hilo agano la uovu, nakutenganisha, nakutenganisha, navunja hilo agano la uovu linalokuendesha, iwe umelala na mwanamke au ni mwanaume.
I disconnect you. I disconnect you. I break it. That evil covenant that is driving in. Whether you sleep with a woman or is a man, right now, right now, what he said, what he said, He said here, some sort in darkness, in the utter darkness, prisoner suffering in iron chain.
Saa hii, saa hii anasema nini Yesu? Amesema nini? Amesema hapa, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma.
Yes. Yes. Yes, look at it.
Umeona hilo?
You are in which kind of the bondage?
Uko kwenye kifungo cha aina gani?
You are in which kind of sin?
Uko kwenye dhambi ya aina gani?
You are in which kind of deep sea?
Ni moyo upi wa bahari ambapo upo?
I'm here to tell you, I command that sea that swallow your soul, that swallow your soul.
Niko hapa nakwambia, ninaamuru hiyo bahari iliyomeza nafsi yako, iliyomeza nafsi yako, naamuru itoke, naamuru itoke, naamuru itoke, naamuru itoke.
I command to come out. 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 You are coming out. You are coming out.
Unatoka, unatoka, unatoka.
You are coming out. Your soul is coming out.
Nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka kwa jina la Yesu Kristo.
Your soul is coming out. Your soul is coming out. Your soul is coming out. In the mighty name of Christ. Some of you are hearing Swahili.
Baadhi yenu mnasikia Kiswahili, imeandikwa,
It's written, wengine walikaa gizani na katika huzuni kuu wafungwa wakiteseka katika minyororo. You are in jail right now.
uko kwenye gereza sahihi.
I want to announce right now.
Nataka nitangaze sahihi, nataka nitangaze sahihi, rehema za Mungu zipo.
I want to announce right now. The mercy of God is upon you. I want to announce right now.
Natangaza sahihi, Mungu amesamehe dhambi zako.
God has forgiven your sin. Because he forgive your sin, right now, I break the chain in the mighty name of Christ.
Kwa sababu amesamehe dhambi zako sahihi, ninavunja minyororo kwa jina la Yesu Kristo.
Even if now you are barren.
Hata kama sasa umezikwa sahihi, hata kama uko kwenye kaburi kila kijijini,
Yes. Yes, now. Even if you're in grave, in the village, in the jail of village, there, even if right now, as I'm talking to you, you are in jail where you are coming from, you are in grave, they put in the grave with your spiritual, with your biological mother.
katika gereza lililoko kijijini kule, hata kama sahihi napozungumza na wewe uko gerezani kule ulikotoka, uko kaburini, wamekuweka kaburini pamoja na mama yako aliyekuzaa, uko kaburini na babu yako na bibi yako, uko kwenye kaburi.
You are in grave with your grandfather, your grandmother. You are in that grave. If grave swallow your soul, I command the grave to vomit you right now.
Kama kaburi limeza nafsi yako, ninaamuru hilo kaburi litapike, likutapike sahihi, likutapike sahihi kwa jina la Yesu Kristo.
To vomit you right now. To vomit right now. In the might of Christ, you are coming out. You are coming out.
Unatoka, unatoka, unatoka kwenye hilo gereza, kwenye hiyo bahari, kwenye hicho kiini cha bahari, kwenye hicho kiini cha bahari.
You are coming out from that jail, from that deep sea, from that deep sea, from that deep sea. Like the way God, He commanded the fish to vomit Jonah from the deep sea.
Na Mungu alivyomwamuru samaki amtapike Yona kwenye moyo wa bahari, sio moyo wa bahari tu, kwenye tumbo la samaki, tumbo la aina yoyote la giza lililokumeza, lililokumeza, ninaamuru sahihi uachiwe, utoke, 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 utoke kwa
Not only deep sea, from the womb, from the womb of the fish, any kind of the womb of darkness that swallow you, that swallow you, I command right now to come out, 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 to come out in the mighty name of Christ.
You are coming out.
Jina la Yesu Kristo. Unatoka.
You are coming out.
Unatoka. Ndio, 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 ndio.
Yes, yes. I'm very bitter.
Ninasikia uchungu sana.
I'm very bitter.
Nina uchungu sana.
I'm very bitter to see devil preaching every day.
Nina uchungu sana. Unaona shetani akihubiri kila siku kwamba Mungu hakupendi.
But God don't love you. You're not forgiven.
Haujasamehewa.
I'm here, listen me.
Nisikilize, niko hapa.
I'm a man of God, listen me.
Ni mtumishi wa Mungu, nisikilize.
Listen me.
Nisikilize.
Don't hear nonsense noise of your friend.
Usisikilize sauti za kipuzi za rafiki zako.
Don't hear the noise of your friend.
Usisikilize sauti zisizo za maana na za rafiki zako.
Listen me.
Nisikilize mimi.
I'm reading the word of God here. I don't use man words.
Nalisoma neno la Mungu hapa. Situmii neno la kibinadamu.
I'm here, listen me. Your soul.
Nisikilize, niko hapa. Nafsi yako.
Your soul is coming out.
Nafsi yako inatoka.
Your heart is coming out.
Moyo wako unatoka.
Anything that swallow you.
Chochote kilichokumeza.
Even if you sleep with a demon.
Hata kama ulilala na mapepo.
We don't have to know.
Pasipo wewe kujua.
I break that evil covenant.
Ninavunja hilo agano.
I break it.
Nalivunja.
I break it.
Nalivunja.
I break it.
Nalivunja.
I break it.
Nalivunja.
In the mighty name of Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ndiyo.
It is enough.
Inatosha.
It is enough.
Inatosha.
It is enough.
Inatosha.
To be in trouble.
Kuwa kwenye matatizo.
It is enough to be in trouble.
Inatosha kuwa kwenye matatizo.
Yes.
Ndiyo.
You are delivered.
Umekombolewa.
Tell your friend.
Mwambie rafiki yako, Mungu amenisamehe dhambi zangu.
God, He has forgiven my sin. God is great in his mercy.
Mungu ni mkuu katika rehema zake.
God is great in his forgiveness.
Mungu ni mkuu katika msamaha wake.
God is great in his love.
Mungu ni mkuu katika upendo wake.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shalom.
Shalom.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.